معنا معيني، وما سوف تجري عليه سفيني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على دين كله ولو كره المشركون. صدق الله، صدق الله العلي العظيم. Watukufu Waislamu, watukufu mashekhe, maimamu na wanazuoni wetu, watukufu wazee wetu wa kisiwa cha Pemba, watukufu mama zangu mlioitika kwa wingi kongamano hili, vijana wa Pemba na watukufu Waislamu wote kwa ujumla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah thumma alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Ama ba'du. Kwanza hatuna budi sote kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa muda mrefu limepitia mitikisiko mingi ya maandalizi, na alhamdulillah Allah amejalia taufiki yake limeanza. Lakini kabla sijaanza mada yangu katika kongamano hili, napenda nichukue fursa hii mimi binafsi na wenzangu nilioongozana nao kutoka Tanzania bara kuja kuhudhuria kongamano hili, tuungane katika kupeana pole juu ya msiba mkubwa uliogubika kisiwa cha Pemba, msiba uliotokana na maafa ya kuzama kwa meli ya Spice Island. Meli ile ilibeba abiria wa Tanzania, lakini kwa kiasi kikubwa maafa makubwa yametokea katika kisiwa cha Pemba. Tunafanya kongamano hili, huzuni na simanzi za maafa bado zipo, Na ukitembea Pemba unaona nyuso za Waislamu wa Pemba hazijachangamka. Wako watu wamefiwa na ndugu zao wakapatikana wakawazika. Walau nafsi ya mwanadamu inaridhika, kaburi la ndugu yangu ni hili hapa. Wako watu wamefiwa na ndugu zao hawajawaona, hawajapatikana, na Allah alijalia barzakhi yao iwe ndani ya maji, hawakutoka. Kuna watu jamaa zao wamenusurika, tunapata mafunzo, kifo kwa mwanadamu kitamkuta wakati wowote, kitamkuta bila yeye kutaka, bila yeye kujiandaa. Wakati wowote atafikwa na mauti. Na Qur'ani inatuambia hata kama atajifungia katika ngome imara, mauti yatamkuta. Mawaidha makubwa ni ile ghaibu iliyoko katika mauti. Hayakwambii ujitayarishe, hayakupi muda, hayakuoneshi saa, wakati wowote. Maana yake sisi waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni muhimu saa zote tujiandae kufa. Ukivuta pumzi ukaitoa, ujue ingine pengine hautaivuta. Sasa tujiandae wakati wote tutafiwa. La pili kwetu sisi tuliofiwa ni subira. Wabashir sabirin, anaambiwa Mtume swalla salama kwa wahai atuambie sisi wabashirie wenye kusubiri wakifikwa na misiba mikubwa juu yao kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Basi juu yetu sisi katika maafa haya ni subira. Tutizame mustakbali sasa wa baina ya sasa na kwenda mbele. Hilo ndilo tulitazame, tukibeba mzigo wa subira kwenye mioyo yetu, huku tukitazama mustakbali wetu wa kule tunakokwenda. Kwa inshallah, kwa baraka za kongamano hili katika kisiwa cha Pemba, tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awaghufirie marehemu wote waliofariki, awasamehe madhambi yao, na Allah ajalie awaingize katika rehma zake inshallah. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mada yangu ambayo inshallah biidhnillah inaweza ikanichukua muda mrefu kidogo kuzungumza. Kwa hiyo nitakuombeni mnivumilie, nadhani haitozidi saa 7 nitakuwa nimemaliza, kama Allah akijalia. Ikizidi kidogo naomba subira mtulie. Ukiwa mbele yangu na kutazama alafu nikianza kuzungumza ukatazama saa, utakuwa unanambia acha bwana, time imeisha, ndo message nitapata. Mimi nazungumza wewe unatizama saa, manake time imeenda ba, ama unatizama ya ukutani. Sasa utantia wasiwasi, kinyongo kisitoke chote. Mada niliyokusudia kuzungumza ni mfumo Kristo na athari zake kwa Zanzibar. Mfumo Kristo na athari zake kwa Zanzibar. Mada hii kwa mazingira ya Zanzibar, Inaweza ikakupa tabu kidogo, ukapata mashaka, kwa sababu kimazingira na kiakili unaweza wewe ukaona hapa Zanzibar hatuna mfumo Kristo, ukaona wewe hapa visiwa vyetu hivi vya Zanzibar hatuna sisi mfumo Kristo. Mada hii ya mfumo Kristo inatuhusu nini sisi Wazanzibari? Sisi mkuu wa mkoa Muislamu, mkuu wa wilaya Muislamu, RPC Muislamu, OCD Muislamu, mwenyekiti wa mtaa Muislamu, mkubwa wa kilimo Muislamu, mkubwa wa mifugo Muislamu, mkubwa wa kumwailia Muislamu. Hapa mfumo Kristo Zanzibar uko wapi? Ikawa wewe huwezi kunielewa, manake wewe utakavyotazama akili yako, manake mfumo Kristo Zanzibar unaanzia wapi? Huyu bwana katoka bara kuleta mambo haya hapa, mambo haya yako wapi? Manake ukitazama kulia viongozi wote ni Ibn Ami, ukitazama kushoto viongozi wote ni Ibn Ami. Sasa hapa mfumo Kristo uko wapi? Sasa wewe utapata mashaka. Lakini kama tulivyo sisi watu wa Mrima Tanzania bara tunatawaliwa na mfumo Kristo, kama hivyo hivyo ilivyo Tanzania visiwani Zanzibar wanavyotawaliwa na mfumo Kristo. Kinachotawala serikali ya muungano ni mfumo Kristo, na kinachotawala Zanzibari, visiwa vyote vya Pemba, Unguja, Kojani na vilivyobaki, pia na Zanzibar inatawaliwa na mfumo Kristo. Sisi kule Tanzania bara hili hatuna wasiwasi nalo, tunalijua vizuri. Halijulikani vizuri huku Zanzibar kwa sababu hizi ambazo nimeeleza, halijulikani vizuri. Lakini tofauti kule bara mfumo Kristo unatawala moja kwa moja, direct rule. Mfumo Kristo kule bara unatawala kwa njia ya moja kwa moja, unatawala kwa njia ya direct rule. Huku Zanzibar mfumo Kristo hautawali moja kwa moja, huku unatawala kwa njia za indirect rule. Ndiyo maana huku Zanzibari mfumo Kristo mithali unatawala Zanzibari kwa indirect rule, haujulikani, hauonekani kama unavyoonekana wazi wazi kule bara. Huku Zanzibar askari akikupiga kofi, unaona anayenipiga kofi ni ami, ndio unayemuona. Ile nguvu iliyomsukuma ami kukupiga kofi nyuma ya mgongo wake we huioni. Naeleweka eh? Na kwenda polepole. Mama zangu mnanisikia eh? Mama zangu mnanisikia eh? Akikuijia na bunduki Unamuona huyu anayenijia na bunduki si ami? Ile nguvu inayomsukuma nyuma yeye akuijie na bunduki, wewe huioni na huijui. Sasa ukiambiwa mfumo Kristo kwa Zanzibar itakupa mashaka kidogo, itakupa mashaka kwa sababu Zanzibar mfumo Kristo unatawala nyuma ya mgongo, nyuma ya pazia, indirectly. Kule bara unajulikana kwa sababu tunapambana nao uso kwa uso, moja kwa moja. Sasa naomba unisikilize vizuri, tuzungumze mfumo Kristo na athari zake kwa Zanzibar. Tunaposema mfumo Kristo maana yake nini? Taarifu, definition. What is mfumo Kristo? Maana yake tuujue, tukiujua vizuri tuuzungumze. Sisi ni mfumo Kristo, maana yake nini? Mfumo Kristo maana yake wewe uelewe vipengee vikubwa vitatu, halafu baadaye vyote utavichanganya ndo utapata neno la sawasawa la mfumo Kristo. Kwanza ni mfumo, it's a system. Sasa neno mfumo lughatan wa istilahan, neno likishakuwa mfumo maana yake nini? Mfumo maana yake ni jambo limeenea pote pote, limeenea, kama vile mfumo wa damu, blood system, mfumo wa damu. Mfumo wa damu umeitwa mfumo kwa sababu damu imeenea pote mwilini. Ukimkata mtu kichwani, damu inatoka. Akijikata mtu mgongoni, damu inatoka. Kidole cha mkono, damu itatoka. Kidole cha mguu, damu ita. Ukijichuna hataka sehemu kadogo kasikioni, damu imeenea pote, mfumo wa damu. Kwa hiyo unapouleta kuzungumza mfumo Kristo, maana yake ni mfumo, na mfumo wenyewe maana yake watu wa dini moja, dini ya Kikristo. Dini ya Kikristo imehodhi, imemiliki nafasi zote za uongozi na mamlaka katika nchi yetu. Ndiyo maana ya mfumo Kristo. Mfumo Kristo maana yake sehemu zote za mamlaka ya dola, sehemu zote za madaraka na nguvu za dola, sehemu zote za maamuzi na kuyasimamia maamuzi, sehemu zote zimeshikwa na Wakristo. Tangu uongozi wa juu wa nchi, Ikulu, kwa rais mpaka mwenyekiti wa mtaa huku Zanzibar nani, sheha, mpaka sheha, uongozi mzima umeshikwa na mfumo Kristo. Ndipo hapo mtu wa Zanzibar utachanganyikiwa. Nikisema hivyo tayari hunielewi, make sheha wetu sisi Muislamu, rais wetu sisi Muislamu, makamu wa rais Muislamu, sijui nani nani Muislamu. Sasa huyu bwana anatuambia hawa Wakristo wameshika pote. Hapo wameshika wapi hapo? Sisi hapa kwetu hapa Wete hapa mkoani hapa OCD mwenyewe Ibn Ami. Sasa utashindwa kuelewa. Lakini mfumo Kristo maana yake Wakristo wamejipanga tangu uongozi wa juu mpaka uongozi wa chini kwa sheha. Wakristo wameshika nafasi za uongozi na mamlaka ya nchi, wametengeneza mfumo. Ndiyo maana ya kusema ni mfumo Kristo. Na wanatumia nafasi za mamlaka, nafasi za madaraka, nafasi walizonazo za nguvu ya dola, wanatumia kuwabagua, kuwanyanyasa, kuwakandamiza na kuwadhalilisha Waislamu. Ndiyo maana ya mfumo Kristo. Mkristo aliyoko madarakani, ile nafasi aliyonayo, iwe ni nafasi ya mkoa ama ni nafasi ya wilaya ama ni nafasi ya tarafa ama ni nafasi ya mtaa, Mkristo anaitumia nafasi ile kuhakikisha anamkandamiza, anambagua, anamdhalilisha, anamdunisha Muislamu. Na kwa kufanya hivyo, kinyume chake, anatumia nafasi ile kuupa nguvu Ukristo, kuupa upendeleo Ukristo, kuunyanyua na kuusukuma mbele Ukristo. Mnanielewa eh? Haya yote ukiyachukua, ndiyo maana tumeita mfumo Kristo. Tuseme wote kwa nguvu, mfumo Kristo. Mimi sikusikiini jamani, nyi mko wengi. Tuseme kwa nguvu, paa hili lipasuke, tutachanga tuweke lingine. Mfumo Kristo. Tena. Tena. Mfumo Kristo maana yake ndiyo hii. Wakristo wameshika nafasi za uongozi, wameshika nafasi za mamlaka, wanafanya kazi hizi mbili: kuwadhalilisha Waislamu na kuwadhulumu haki zao, wakati huo huo wakilipa fursa kanisa la kuendelea na kusonga mbele. Tumeona vizuri eh? Sasa huko kwetu sisi ndo tunaita mfumo Kristo. Kwa maana hii narudia kusema, ndiyo maana wewe Mzanzibari utapata tabu kidogo. Sisi bara, Tanzania bara, 89% ya mamlaka na uongozi wote wa nchi umeshikwa na Wakristo. 89% of the government leadership in Tanzania mainland umeshikwa na Wakristo. Wala haitaki research ya kwenda chuo kikuu na kuapply statistical data. 89, 11% wameachiwa Waislamu. Na kule kwetu bara hao 11% walioachiwa Waislamu pia ni Waislamu wasiojitambua. Ni kama unaweza ukasema 100% uongozi wa serikali umeshikwa na Wakristo. Nikisema Tanzania bara, maana yake ni Tanzania muungano.
Tanganyika hatuna sisi, ilikufa mwaka 64 Tanganyika. Nikisema Tanzania na we umo, Mzanzibari umo. Sisi hatuna serikali. Sisi watu wa bara serikali yetu ni hii yote na Zanzibar. Nikisema asilimia 89 wameshika Wakristo, na we umo. Ndo nataka niende pole pole mnielewe, manake hizi lugha mtachanganyikiwa hizi. Mtaniona mimi mtu wa mlima, mimi na Zanzibar niko. Si tuliungana bwana? Si tuliungana? Sasa mimi niko kwetu hapa. Kwa hiyo 89 serikali na Wakristo asilimia 89 wanatumia fursa hii. In Zanzibar you are all Muslims. Pamoja na wewe kumuona anayekutawala ni ami yako, wewe ya mfumo Kristo na Wakristo na kupelekeshwa na Wakristo. Mwaka wa 1982 Aboud Jumbe ana miaka 10 anatawala Zanzibar. Kwa miaka 10 Jumbe anatawala Zanzibar, naye vile vile akaona koti la muungano mbona na mimi linanibana, kuliuliza, yakamfika 1984 Dodoma, yakamfika mpaka leo Jumbe Mzanzibari ni Mtanzania, maana yuko Mji Mwema Kigamboni. Yamemkuta. Mengine mtamuuliza Maalim Seif. Mengine akija Maalim Seif muulizeni, Shekha, ulivyogusa muungano ilikuwaje? Wazee wetu wengine wamefariki, kina Shabani Mloo, wangekuwa hai mngewauliza. Na wao kote walivyoona mbona joto joto, yakawafika. Nimeweka vizuri eh? Muungano muulizeni Komando. Komando yeye aliunda kundi la watu akalipa jina G55. Komando yeye akaona wengine wote walishindwa, manake walisema sema tu, mimi natengeneza timu. Komando akatengeneza timu ikaitwa G55, naye akagusa muungano akapata na G55 akabamizwa. Juzi kwenye rasimu ya muswada wa katiba, juzi pamepita discussion hizi za muswada wa nini wa katiba. Moja ya sharti la muswada ule wa katiba, moja ya sharti ilikuwa jadilini yote mtakayojadili, marufuku kujadili muungano. Ndio sharti la rasimu ile ya katiba. Jadilini yote, jadilini. Allah Allah, tena imeandikwa pale marufuku muswada wa katiba huu kujadili muungano. Atakayethubutu kujadili muungano. Halafu mwandikaji pale hakumalizia ile atakayethubutu kuhoji muungano, pakaachwa dash dash, utajaza mwenyewe.
Na majibu kila aliyesoma pale majibu anayajua. Kwa nini? Kwa nini muungano ni very serious issue Zanzibar? Kwa nini? Kwa nini muungano ni very serious issue Zanzibar? Ukiitaja unaona mihimili yote ya dola inataka kukumeza mzima mzima. Kwetu mfumo Kristo ni very sensitive. Wesema mfumo Kristo unasomewa hitima ujafa kule kwetu. Mimi kule kwetu wako watu wameshasoma hitima. Anazungumza mfumo Kristo, atatembea nchi nzima, mabwana leteni khitmatul Qur'an, Allahumma firahu wa rahmahu, anarehemewa hajafa. Maanake jambo lenyewe unalolizungumza ni kama wewe mwenyewe umejihukumu kifo. Na Zanzibar ukizungumza muungano utarehemewa ujafa. Sema bwana Midhal anazungumza muungano, leteni kitezo hapa. Allahumma firahu wa rahmahu ibn ami maskana ufijana. Ibn ami mwenyewe bado mzima. Maana swala lenyewe ni very sensitive. Kwa nini? Kwa nini? Why union is a very sensitive issue to the ISOs? Kwa nini? Why? Ni kwa sababu kule kwetu bara mfumo Kristo unatutawala moja kwa moja. Huku visiwani mfumo Kristo